Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa, unaisikiliza na kuitazama kutokea Wasafi Media. Mimi Zungu. Kila mmoja yupo katika nchi ya Tanzania akisherehekea nchi hii, lakini umeshawahi kujiuliza ni nani ambaye aligundua jina la Tanzania? Kwa sababu kabla ya mwaka 1964 kulikuwa hakuna jina la Tanzania, kulikuwa kuna Tanganyika pamoja na Zanzibari. Hashtag usichukulie poa inakukutanisha na mtu ambaye amegundua jina hilo. Anaitwa Mohamed Iqbal Da. Yeye ndiye ambaye aligundua jina la Tanzania. Huyu ni mtoto wa daktari ambaye alikuwa akiishi mjini Morogoro kunako miaka ya mwaka 1963. Aligundua vipi jina la Tanzania? Anasema ya kwamba alichukua herufi tatu za kwanza za Tanganyika, yani TAN na kupata Tan, then akachukua herufi tatu za kwanza za Zanzibar, ZAN na kupata Tanzan. Zikakosekana herufi I na A. Anasema ya kwamba akachukua jina lake la Iqbal, anaitwa Muhammad Iqbal Da, akaliongezea pale akapata Tanzan. Baada ya hapo akafikiria nchi nyingi za Afrika zinaishiwa na A, mfano Ghana, Tunisia, Namibia. Yeye akaona ya kwamba achukue A kwenye dhehebu lake la Ahmadiyya, alikuwa ni Ahmadiyya, kwa hiyo akaiongezea ile A ndo likasomeka jina Tanzania. Kwa hiyo jina Tanzania liligunduliwa na kijana ambaye alikuwa akiitwa Muhammad Iqbal Da, na jina la Tanzania baada ya kuona tangazo kwenye gazeti la The Standard la wakati huo kwamba nchi ilikuwa inatafuta kijana ambaye atatunga jina la Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuona tangazo lile akajiongeza na ikawa hivyo. Sasa alilipwa shilingi ngapi mara baada ya kuligundua jina la Tanzania? Inabidi ufahamu ya kwamba kiasi ambacho alilipwa kwa wakati huo hakikuzidi shilingi 300 za Kitanzania. Iqbal Da ndiye ambaye alipatiwa zawadi ya shilingi 200. Wako watu wengi pia ambao waligundua jina Tanzania, ila yeye ndiye ambaye anatajwa na alilipwa shilingi 200. Kwa sasa anakaa kule London nchini Uingereza. Hii ni hashtag usichukulie poa. Leo ni zamu ya mgunduzi wa jina la Tanzania.
Usichukulie poa.